Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, ni siku ingine tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nimeona tu ni vyema kwa mpangilio yake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Kumbuka tu kwa wapenzi watazamaji ambao huwa mnatufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Siku ya leo ni siku ingine tu ambapo nasema tu ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kumbuka ni uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza tu kunichalia tena siku ya leo. Ukumbuke tu imekuwa kwa muda, labda umekuwa ukijiuliza tu kidogo mwana Enoka unapotelea wapi, lakini kuna sababu zingine ambazo kwa maisha hatuwezi tukaziepuka, ambapo watu wa Mungu huwa wanakutana na mambo hapa na pale, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kumbuka tutakuwa tunarudi tu tena kama kawaida, kama kawaida tu na kipindi na vipindi, tutakuwa tunaendesha tu vipindi zetu kama kawaida, na uwe tu tayari tu kutufuatilia kama kawaida tu, na itakuwa ni vizuri. Mimi nasema tu ni asante sana, asante sana wale ambao mnaendelea tu kutufuatilia kwa kusubscribe kwa YouTube channel mkiandika tu jina Dr. LJ Media. Kumbuka tu kutufuatilia. Hakika ukiandika maoni yako wanasema tu ni asante sana kuandika maoni yako, naandika maoni yani comments. Mnaandika comments zenu pale, zinatusaidia sana kujua vile kipindi kinaendeshwa. Na kumbuka siku ya leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, labda nitakuwa na kuhimiza tu neno kitoko pale, na itakuwa ni vizuri tujue iko namna gani. Ndipo kama kawaida tu, kumbuka tu kama kawaida, tukiendelea na tuanze na kipindi na neno la leo, nitakuwa nafanya tu ombi. Mungu nasema ni asante, asante tena kwa wakati huu. Wakati huu umekuwa tu Bwana wa baraka, na wakati ambao we mwenyewe umeweza kuutenga ili nikaweze kuleta kipindi hiki kwa mtazamaji wetu tu. Endelea kumpea nguvu na maarifa na hekima ya kuelewa kila ambacho nitakuwa ninakieleza tu. Ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Labda tu siku ya leo nitakuwa na kusomea tu kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tunataka tuone labda uko pale umekuwa ukitenda mambo ambayo haijamfurahisha na haimfurahishi Mungu, kwa kujua na kutokujua. Unajua watu wengine wako pale, mtu anatenda mambo ambayo haimfurahishi mwenzake, akijua tu haya mambo hayatafurahisha jirani yangu, haya mambo hayatafurahisha ndugu yangu, haya mambo ambayo ninatenda hayastahili, lakini anatenda tu. Kumbuka si wewe wa kwanza kutenda mambo kama hayo. Kumekuweko na watu ambao wamekuwa wakitenda mambo ambayo haikufurahisha ndugu zao, haikufurahisha wazazi wao, haikufurahisha watu ambao walikuwa wanaishi nao hapo awali. Tumeweza kuona tu hata katika Biblia tuliweza kuona tu kulikuwa na Kain ambaye aliweza kumtendea ndugu yake mambo ambayo hayakuwa mambo mazuri, na mambo kama hayo tuliona tu ya kwamba yaliweza kumkasirisha hata Mwenyezi Mungu. Na labda tu uulize kwa kitabu cha Mungu naweza pata mambo kama haya wapi? Katika tu Mwanzo 4:9 ukifika 10 utaona tu ya kwamba kuna mazungumzo hapa ambapo Bwana anasema tu ya kwamba Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kumbuka mambo ambayo Kain alikuwa ametendea ndugu yake. Alifikiria kwamba labda hakuna mtu ambaye alikuwa ameona kile ambacho alikuwa ametenda. Sijui wewe umetenda nini, sijui wewe unatenda nini, sijui wewe unapanga kutenda nini, unapanga kufanya nini, unapanga kufanya nini kwa maisha ya mtu. Kumbuka hata unapofanya kwa siri, Mungu anaona, Mungu anasikia. Wakati mtu ambaye umeweza kutendea mambo mabaya, utasikia Kwamba wakati analia sauti inafikia Mungu. Wakati sauti inafikia Mungu, Mungu anajiuliza, Mungu anakuuliza, unatenda nini? Umetenda nini? Umetenda nini? Wewe unasema sijui, labda sielewi mambo kama hayo. Mimi si mlinzi wa ndugu yangu, mimi si mlinzi wa mzazi yangu, mimi si mlinzi ya jirani yangu. Na mambo kama haya tunakuta ya kwamba wakati hukumu inafanywa, Mungu anahukumu watu kama hawa vibaya sana. Lakini siku ya leo nasema tu ya kwamba bado kunayo nafasi ya kupatilika, bado kunayo nafasi kama Kain alipopewa nafasi tena na Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu mwenyewe aliweza kumlinda na hata akatoa onyo ya kwamba atakayemgusa Kain atafanya nini? Atakuwa anawawa. Haijalishi wewe umeweza kufanya nini, haijalishi wewe umepanga kufanya nini. Kumbuka tu kufuatilia mstari huu ambapo Mungu mwenyewe anatazama, Mungu mwenyewe anasikia mambo ambayo unatenda, mambo ambayo umeweza kutendea mwenzako. Kumbuka Mungu anayejua. Ni vizuri kuweza kutubu, usiseme ya kwamba labda mimi nimeweza kuua kwa maneno. Unajua watu wengine wanaua tu kwa maneno, labda umeweza kuua kwa kutumia panga, kutumia kisu, umeweza kuua kwa njia tofauti tofauti. Kuna njia mingi ambapo mtu unaweza kuwa umeweza kuua mwenzako kwa njia tofauti tofauti, kwa kuhakikisha kwamba mwenzako labda alikuwa ana mapato fulani, ukamfanyia fitina akaweza kupoteza kazi hiyo, umeweza kuua kwa njia moja au ingine. Kumbuka tu kumrejea Mwenyezi Mungu, kumbuka tu kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, naye atakuwa tu anakusamehe na atakupea ulinzi. Mungu mwenyewe aliweza kupea Kain ulinzi. Kumbuka ni Mungu mwenyewe aliweza kupea Kain ulinzi. Unajua kama ni mtu mwingine tu, kama wakati huu wetu, hata kama umekosana na mtu, ukiambia mtu nisamee nilikosea, mtu anakasirika sana, hapana, siwezi kusamee. Lakini kumbuka Mungu mwenyewe aliweza kupea Kain ulinzi. Alipea Kain ulinzi licha ya kwamba Kain alikuwa ameua. Utagundua ya kwamba Kain aliweza hatimaye kusema Mungu amsamee na Mungu akamsamee, na akalia sana hata wakati Mungu alikuwa anatoa hukumu ya kusema atawawa, atafanyiwa mambo mabaya. Kain aliweza kulia sana na Mungu akaweza kumsamehe. Hata wewe uko pale, mambo ambayo umeweza kufanya ni unasema labda uendelee kufanya, usiendelee kufanya mambo mabaya. Kumbuka kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu na atakuwa anakusamehe. Kumbuka tu hilo ni neno tu kutoka katika kitabu cha Mwanzo ambapo tumeweza kusikia tu mambo ambayo yaliweza kufanyika. Mungu husikia, Mungu huona. Hata kama unatenda jambo kwa siri, Mungu husikia, Mungu huona. Na Mungu angependa sana ukaweza kutubu na kubadilisha tabia zako, atakuwa anakusamehe. Kwa hivyo nitakuwa nafika tu hapo hadi wakati mwingine kwa kipindi kama hiki tena. Tutakuwa tunajua vile tutaleta na watumishi wa Mungu wako tu wanajitayarisha kuweza kurudi tu kama kawaida. Kumbuka watakuwa narudi tu kama kawaida, kama kawaida, na vipindi na vipindi na vipawa, vipindi na vipawa. Kuna watu wengi sana ambao wako na vipawa na wanataka kuhakikisha tu ya kwamba kutumia vipawa ambavyo wako navyo wanaweza kufikisha ujumbe ambao utakuwa unabadilisha maisha ya mtu pale, na itakuwa tu ni vizuri. Na mimi huwa nasema tu kumbuka tu kutufuatilia kwa mtandao wetu tu wa YouTube channel, wakati unaandika jina Dr. LJ Media, na huwa ni vizuri sana, huwa ni vizuri sana. Kwa kumaliza kipindi hiki, wacha tukamalize na ombi. Mungu, nasema ni asante kwa kuwa umekuwa mwema kwa neno lako Bwana. Wacha likawe la kubariki mtazamaji. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka tu hadi wakati mwingine, mimi mwenyewe ukiniita tu Omwana wa Enoch hautakuwa umekosea. Mungu akubariki.